Nianzie hapa, kuna hii tuzo ilibidi iende kwa msanii wa mwaka. Msanii wa mwaka, na watu ambao walikuwa nominated, wa kwanza kabisa alikuwa anaitwa Davido kama msanii bora wa mwaka, lakini pia msanii wa pili anaitwa Diamond Platnumz kutoka Tanzania, msanii bora wa mwaka. Lakini wa tatu anaitwa Yemi Alade, msanii wa tatu, umpigie kura kama ni msanii bora wa mwaka. Lakini anayefuata alikuwa Tiwa Savage, baadaye akawekwa Wizkid, akawekwa Tems, akawekwa Burna Boy, akaweka Focalistic, alafu wakaja kummalizia huyu hapa anaitwa Dadju pamoja na Shoraini. Sasa najiuliza hivi, wasanii wote hawa nani hapo unafikiri ni msanii wako bora wa mwaka? Sasa mi naenda kulingana na kura zilivyopigwa. Mimi sitaki kuzungumza chochote, nazungumzia kuhusiana na kura zilizopigwa na nani ameweza kushinda tuzo hiyo. Asubuhi ya leo Diamond Platnumz ameweza kutangazwa kama msanii bora wa mwaka 2021. Tupige makofi kwanza kwa Chibude Simba Diamond Platnumz kwa kutuwakilisha, manake kulikuwa na kina Wizkid, wakina Davido, wakina Burna Boy, wakina Tems, wakina Yemi Alade, lakini mnyama Simba ameweza kuchukua tuzo hii na amerudisha Tanzania. Kati ya Watanzania wawili ambao wameshinda tuzo hii pia yumo msanii Diamond Platnumz. So hii ni kubwa kweli kweli, hivi wawili wameshinda tuzo, yani Afrika nzima kutoka Tanzania wawili wameshinda tuzo na walikuwa nominated kibao. Lakini hili inaonyesha jinsi gani ambavyo Diamond ameweza kutoa kimasomaso Tanzania kutoka sehemu moja kupeleka sehemu nyingine. Anyway, lakini Mtanzania mwingine ambaye ameweza kushinda tuzo, kwa sababu nimeanza kuzungumza kuhusiana na Watanzania, anaitwa Director Ken. Na huyu alikuwa ni director wa msanii Diamond Platnumz mwenyewe. Alikuwa ana direct mangoma kibao kama ngoma inaitwa Wa. Sasa maajabu ya ngoma kama Wa ndo ngoma ambayo ina viewers wengi 2021 kwa upande wa Diamond Platnumz. Sasa labda nikusanue pia hiyo ngoma Kenny ndo amedirect, na nafikiri ngoma nyingi za Diamond kufanya vizuri zimemfanya Kenny pia akafanya vizuri sana kimataifa. Lakini hongera sana pia Kenny kwa kushinda tuzo, ila sasa hivi Kenny hayuko tena Wasafi. Tumeelewana, ndio maana ngoma mpya Diamond utaona amedirect Ivan, director mwingine kabisa, lakini sio Kenny. Nikurudishe pia kwenye upande wa ngoma ya Wa. Kuna kipengele kinaitwa collaboration, best collaboration. Kwenye collabo lazima ya Diamond Platnumz iwepo. Ngoma ya Wa. So Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye pia alikuwa kwenye nomination ya kipengele kingine cha best collaboration. Na ngoma inaitwa Wa, Koffi Olomide pamoja na Diamond Platnumz. Hapo sijui tunaelewana vizuri, lakini alikochanjia Wizkid najaribu kuwaza alafu nawaza tena, kwa sababu ameshinda vipengele vingi sana. Kuna album of the year. Album of the year, kuna wasanii wengi sana kutoka Tanzania wamepata nafasi ya kuwa kwenye hiyo nomination ya album of the year, lakini hawajapata nafasi ya kushinda. Definition of Love ya kwake Mbosso pia imeingia kwenye nomination ya tuzo hii kuweza kuwania, lakini pia kuna wasanii kama Olamide, albamu yake inaitwa Uyu Scotty Scoot, yeah. Lakini Rayvanny Sound of Africa pia imeingia kwenye nomination, lakini pia hajapata nafasi ya kushinda. Lakini anaitwa Kidi, albamu yake inaitwa The Golden Boy Album, lakini pia hajapata nafasi ya kushinda. Lakini Wizkid amewakalisha mpaka wakina Yemi Alade kwenye hichi kipengele. Nafikiri tunaelewana vizuri hapo. Tuko sawa eh? Hicho ni kipengele cha album of the year ya kwake Wizkid aliyoshinda inaitwa Made in Lagos. Sasa kuna hii Song of the Year, ngoma bora ya mwaka. Kiukweli Wizkid amewachalaza vibaya. Ngoma ya mwaka bado Wizkid ameshinda. Best music video Wizkid bado ameshinda. Unajua ngoma bora ya mwaka ni ngoma ambayo inatakiwa imefanya vizuri mwaka mzima. Yaani watu wameitegea sikio, imewashtua watu wengi, imepata nafasi kubwa. Wizkid kiukweli ngoma hii kuwa ngoma ya mwaka alikuwa ana deserve, kwa sababu imefanya vizuri sana ngoma hii, hata kwenye matuzo makubwa Grammy tumeona. Lakini ngoma hii, hichi kipengele kilikuwa kigumu kwa sababu Wizkid alikuwa anashindana na wasanii wengi sana akiwemo DJ Abuxi pamoja na Soul King wana ngoma yao, lakini kuna msanii Fakalisti, ngoma yake amemshirikisha Davido, pia ilikuwa kwenye nomination ya hii Song of the Year. Lakini Tiwa Savage na Brandy pia ngoma yao ilikuwa kwenye nomination ya Song of the Year, bila kusahau Meddy ngoma yake inaitwa Queen of Sheba pia ilikuwa kwenye ngoma bora ya mwaka.
Yes, lakini pia Fireboy DML Peru ambaye amefanya na Ed Sheeran remix pia ilikuwa hapo. Lakini pia Diamondplatnumz amechalazwa au amegalagazwa na Wizkid, ngoma yake inaitwa Wa, pia ilikuwa kwenye ngoma bora ya mwaka. Rayvanny pia ngoma yake akiwa na Zuchu pia imepigwa chini baada ya Wizkid Essence kuweza kufanya vizuri zaidi kuliko ngoma zote. So unagundua kwamba Wizkid amepeperusha bendera sana upande wa Afrika nzima kushinda vipengele vingi, lakini sijamwona Burna Boy kwa kipindi hichi hajaweza kung'aa sana kwenye tuzo hizi. Lakini pia kuna Producer of the Year kama Masterkraft ameweza kufanya vizuri. Pia kuna wasanii ambao wengi tunawafahamu vizuri kama Fally Ipupa, pia ni mmoja kati ya wasanii ambao ameweza kushinda kwenye kipengele cha Francophone Male Artist, alafu na kipengele pia cha group, yani mbele pia ameweka group, lakini pia ameweza kushinda hapo.
Wa Best Male Artist East, South na North Africa.
Naeleweka vizuri. Msanii pekee ambaye amepata nafasi ya kushinda anaitwa Eddy Kenzo. Sasa hii nomination kulikuwa na wasanii wengi sana kutoka Tanzania na hawajapata nafasi pia ya kushinda. Anyway, nianze na huyu anaitwa Small X, pia amekosa hii tuzo. Rayvanny pia alikuwa kwenye hichi kipengele cha Best Male, lakini pia Algrande Toto pia hajapata nafasi ya kushinda. Harmonize pia kutoka East Africa hajapata nafasi ya kushinda kutoka Tanzania. Anaitwa Moki pia hajapata nafasi ya kushinda. Anaitwa pia Eddy Kenzo ndo amepata nafasi ya kushinda tuzo hii. Anaitwa Focalistic kutoka South Africa pia amepata nafasi ya kuingia lakini hajashinda. Anaitwa Alikiba pia naye hajapata nafasi ya kushinda. Kuna mtu anaitwa Jah Prayzah, msanii fulani hivi wa kibabe sana, hajapata nafasi ya kushinda. Kuna anaitwa Noldo pia hajapata nafasi ya kushinda. Hicho ni kipengele cha Best Male East, South na North Africa. Vipengele vilikuwa vya kibabe sana, na ndio maana kuna wasanii ambao imekuwa changamoto sana kuweza kuibuka washindi kwa sababu ya watu ambao walikuwa wanashindana nao. Anyway, tuseme hivi, tuwapongeze Watanzania wote ambao wamepata nafasi ya kuwa nominated. Wasanii wa Tanzania waliopata nafasi ya kuwa nominated, labda niwataje tu kwa majina. Zuchu alikuwa nominated, Rayvanny alikuwa nominated, Harmonize alikuwa nominated, Alikiba alikuwa nominated. So hao wote wametuwakilisha vizuri sana Tanzania. Kama hivyo Kenny ni director pia, Diamond pia amekuwa nominated, lakini waliopata nafasi ya kutuwakilisha ni Diamondplatnumz pamoja na director Ken. Tunawapongeza sana Diamond na Kenny kwa sababu tulikuwa tunautamani sana huu ushindi urudi Tanzania kwa namna yoyote ile. Tuzo haiwezi kutoka alafu sisi wa Tanzania tukabaki mikia, tuko nyuma nyuma tu. Anyway, Wizkid umetisha sana pia kwa sababu umeweza kufanya vizuri. Huu mwaka ni mwaka wa Wizkid jamani, international na Afrika nzima kweli ameweza kufanya vizuri. Achilia mbali show ambayo ameifanya 02 Arena, lakini bado anaendelea kupeperusha bendera kwenye matuzo makubwa makubwa. Essence imezidi kufanya poa sana. Niambie chochote kwenye comment section, na una nini cha kumwambia sasa hivi Diamondplatnumz baada ya ushindi huu? Lakini pia una nini cha kuambia wasanii ambao pia hawajapata nafasi ya kushinda tuzo hii lakini wamekuwa nominated? Lakini jamani, wanakuambia hivi, usijisifu una mbio. Angalia na nani anakukimbiza pia. So angalieni pia wasanii ambao wamekosa tuzo, alafu angalieni walikuwa wanashindana na kina nani hapa Afrika. Tuzo moja na Wizkid jamani. Sio poa. So ni nafasi pekee, nafasi kubwa sana. Next time tukaona mengi sana kwa ajili yako. Mimi ni King B, the one and only, the best of the best presenter ni Bongo Tanzania. Next time, bye bye.